Baada ya klabu ya soka ya Simba kupata ushindi leo mbele ya Singida United ambapo wameifunga mabao 2-0 katika uwanja wa Namfua, ushindi huo umetosha kutetea ubingwa wao waliotoa msimu uliopita. Mabao hayo yalifungwa na Meddie Kagere dakika ya 9 na John Bocco dakika ya 60, ambayo ndiyo ametosha kuwapa ubingwa mwaka huu wa 2019. Sasa baada ya Simba kutoa ubingwa huo ama kutawazwa kuwa mabingwa wa Tanzania bara kwa maana ya Tanzania Premier League, kwenye mitandao hususan katika mtandao wa Instagram, baadhi ya watu mbalimbali wameposti kuhusiana na kuonesha hisia zao katika ushindi huo wa Simba. Miongoni mwa watu ambao wameposti kwenye mtandao wa Instagram ni msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Sande Manara, ambapo punde baada ya timu hiyo kuibuka na ushindi huo mabao pamoja na kuwa mabingwa, alichokiandika ni kuhusiana na kushukuru Mungu kwa kile ambacho wamekipata. Posti yake inasomeka: Alhamdulillah, hatimaye tumeutoa tena. Tumshukuru Mungu mweza aliyetaka Simba iwe bingwa tena. Tuwapongeze sana wachezaji wetu wote, benchi la ufundi chini ya Chief Coach Patrick Aussems. Lakini kipekee tuwashukuru nyie wanachama na mashabiki wetu ambao mimi naamini ndio chachu ya huu bingwa. Always kwangu star wa kwanza Simba ni mshabiki wetu. Thanks a lot guys. Na kwa wale kwasukwasu kipindi hiki waniibie simu yangu tu, vinginevyo Instagram watuachie kwa sasa. Lakini pia akaposti video ambayo iliwahi kutrend kipindi cha nyuma ikimuonesha mchungaji Mashimo akitabiri kwamba klabu ya Yanga ndiyo itakayokuwa mabingwa wa Tanzania bara kwa maana ya ligi ya Tanzania. Lakini kwenye hii video alichokiandika amesema, huyu sijui ni mtukane, hawa ndio wanaoharibu dini zetu, lione kwanza kama Kalikenya kwendra kamtabirie Ambaruti lini atacheza tena show zake za Sodoma. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Sikia hii video ambayo ninakuambia kuhusiana na mchungaji Mashimo.
Semeje?
Nasema hivi, nimetabiri na nitaendelea kutabiri na nitazidi kutabiri ya kwamba timu ya Yanga itaendelea kubaki kwenye kilele na itanyakua kombe la ligi hili. Mpendwa, iko hivi, unaweza ukanipinga mimi, umeelewa, lakini hauwezi ukapinga kusudi la Mungu, simie. Kwa hiyo Yanga kama Yanga, umeelewa, mimi ni mtumishi wa Mungu, sina timu, sina nini, sina timu, mimi sina timu, si mshabiki wa timu yote ile, lakini Mungu ameshanionyesha ya kwamba Yanga itashinda na itanyakua kombe la ligi hii.
Lakini kwa upande wa mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere, yeye aliandika, and here we reach our destination. Thanks to my teammate, coaching staff and fans and the office. Congratulations Simba. Alhamdulillah. Ni kumaanisha kwamba ameshukuru kwa kile ambacho wamekipata siku hii ya leo kwa maana ya kutoa ubingwa. Kwa upande wake kipa nambari 1 wa wekundu hao Msimbazi Aishi Manula, yeye ameposti video ikionyesha wakisherehekea ubingwa wa soka Tanzania bara na akaandika, ubingwa raha sana jamani. Kwa upande wake star wa muziki wa Bongo Flava Hamisi Mwinjuma aka MwanaFA, yeye kwenye upande wa Instagram ameandika namna ya kuvaa na kwenda mitaani huko ukiwa na uhakika na mambo yako mbalimbali, mfano kutangazwa kuwa bingwa wa nchi. Alhamdulillah. Kaeka emoji ya Simba pale na kicheko na pia picha akiwa amevaa jezi ya klabu ya Simba. Okay, hongera kwa klabu ya Simba kwa kuwa mabingwa wa Tanzania bara, Tanzania Premier League. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini mimi ni Abdallah Nganzi.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube?
Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data Datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Na hii ni sehemu ya pili.
Mungu kakujalia mwanangu Isabela, jitunze sana ili atakayekuja kuwa mume wako aikute heshima yake. Najua wanaume wengi sana wanakufuata na kukutaka kimapenzi. Hao watakuwa hawakupendi bali wanakutamani. Jihadhari sana na watu hao, usikubaliane nao ili umtunzie mumeo bikira yake. Hiyo ndio zawadi pekee unayoweza kumpa mumeo. Hivyo ndivyo sisi wasichana wa zamani tulivyoambiwa. Hata baba yako aliponioa alinikuta katika hali hiyo. Ndio maana mpaka leo hii tupo pamoja.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mama yake Isabela Kunenguna Kavishe, mwalimu wa shule ya msingi Nyampulukano mjini Sengerema. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki